Shalom shalom, naitwa Apostle Pascal Mnemwa na ukaribisha katika semina ya neno la Mungu itakayoanza tarehe 15 hadi tarehe 19 kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12:30 jioni hapa Living Water Center Kibaha, Life Changers Chapel. Semina hii imebeba ujumbe unaosema kanuni za mavuno. Njoo ujifunze kanuni mbalimbali ambazo zitakusaidia katika mwaka 2023 kuyaona mavuno katika maisha yako. Baraka, afya njema, uzima, furaha na yote ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Njoo ujifunze kanuni hizi ambazo zitakusaidia katika mwaka huu. Ukitaka kufika popote pale, kutokea mjini, kutokea Mlandizi, shuka kituo cha daladala cha Loliondo. Teremka pale, uliza kanisa la Living Water Center. Ni mita 500 kutoka kituo cha daladala, barabara ya kuelekea Mitamba. Fuata vibao vya kanisa utafika. Watumishi ambao watakao hudumu, Pastor Faith Kimpenga pamoja na mtumishi wa Mungu Kenneth Mwasa. Usikose semina hii. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia namba ambazo zinapita katika skrini yako. Mungu akubariki sana. Shalom shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Baba yetu Yesu Kristo. Ni wakati mwingine tena ambao Bwana ametupa kibali kusemezana kwa habari ya maneno ya Mungu. Haleluya. Maandalio yako ya moyo ni muhimu sana, kwa kuwa majawabu ya ulimi yatoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi mpenzi wangu, tutaendelea na somo letu linalosema maisha ya rohoni. Haleluya. Na leo tutaangalia namna ambavyo tunaweza kuingia rohoni. Nawezaje kuingia rohoni? Cha kwanza, naweza kuingia rohoni tu kwa kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msingi wa maisha yetu ya rohoni, kwa sababu tumeumbwa kwa neno, tupo kwa ajili ya neno, tunaishi kwa ajili ya neno, tunaishi katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ina maana neno ndio msingi wa wokovu wetu. Haleluya. Nitasoma kwenye kitabu cha Yohana 6:63. Neno la Mungu linasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Pasipo kuwa na neno la Mungu hakuna maisha ya rohoni. Hakuna. Hakuna maisha ya rohoni na wala hayawezekani maisha ya rohoni pasipokuwa na msingi mkuu ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma neno ni njia pekee ambayo inatuwezesha kuingia katika roho. Na si tu kusoma tu, bali kukaa na kulitafakari neno la Mungu. Hatuingii rohoni kwa njia yoyote ile. Pale tu ambapo naamua kuanza kulisoma neno. Neno la Mungu linasema neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu. Na namna ambavyo neno linavyozidi kuongezeka ndani yako, ushirika wa Mungu unapozidi ndani yako, ndivyo unavyojikuta unakaa huko rohoni. Naposema maisha ya rohoni, simaanishi kwamba hautakuwa na maisha mengine ya kawaida au hautakuwa na shughuli nyingine yoyote ambayo unaifanya wewe ni rohoni tu. Simaanishi hivyo. Namaanisha ya kwamba kuna namna ambavyo una uwezo wa kukaa na kumtafakari Mungu katika mazingira yoyote, kwa namna yoyote, katika kitu chochote, lakini wewe ndani yako, kwa kuwa umejijengea kwamba neno la Mungu ndio maisha, Basi hata katika changamoto yoyote unaopitana nayo bado utaendelea kukaa hapo na utadumu hapo. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukutikisa, hakuna kitu ambacho kinaweza kukutoa katika nafasi ambayo umekaa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitangulia kusema kwamba hata maombi yetu pasipokuwa rohoni hatuwezi kuomba, kwa kuwa Bwana anawatafuta wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Ina maana ibada ya mwendelezo inatoka ndani ya moyo ambao umeamua kulijaa neno la Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu unayenitazama, hakuna ushindi wowote nje ya roho. Ushindi wetu unaanzia rohoni, kwa kuwa rohoni ndipo kwenye kila kitu. Nisikilize nikwambie, kuna namna ambavyo mazingira yako yanaweza kawa ni kizuizi cha wewe kuamua kuyaishi maisha ya rohoni, kwa sababu kusoma neno ni vita. Yamkini pale ambapo umejipanga, nataka nikae na kuanza kusoma neno, yanaanza kuingia mawazo mtawanyiko, unaanza kuwaza vitu mbalimbali. Lakini kuna namna ambavyo waweza kufanya maamuzi ya kuliingiza neno la Mungu kwa kwamba nimeamua sasa kukaa hapa ndani ya neno, kwa sababu ndani ya neno ndo pana uhuru wangu, ndani ya neno kuna kila kitu. Kwa hiyo kuacha kila kitu, ushauri wangu, usisome neno ukiwa umechoka. Usisome neno la Mungu ukiwa umechoka, kwa sababu lazima mawazo mtawanyiko yataingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naposema kutafakari, kutafakari sio kuwaza. Mtu yoyote ambaye anaamua kulitafakari neno la Mungu amefanya maamuzi kwamba sasa natafakari neno, kwa sababu mawazo yanaingia tunakutoka. Yamkini hata hapo unanitazama, lakini una mawazo mengi. Lakini pale ambapo utaamua sasa, nimeamua kwa moyo wangu wote kulitafakari neno la Mungu, na nataka nikwambie tayari utakuwa unajizamisha rohoni. Kwa maisha ya rohoni chanzo chake ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nitasoma kwenye Yohana 15, Yohana sura ya 15 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliwaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ana uwezo wa kukaa ndani yake, huyo ndio anayeweza kuzaa sana. Huyo ndiye anayeweza kustawi sana. Huyo ndiye anayeweza kumdhihirisha Mungu katika viwango vingine vya ajabu. Na huyo ndio huyo ambaye anaishi rohoni. Ustawi wako uko katika maisha ya rohoni, na kwako inawezekana. Anasema kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu, kwamba ndani yake ndipo penye kila kitu. Leo hiki unachokitazama, unachokihitaji kiko ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu halifungwi na chochote. Yawezekana umekuwa ukizunguka huku na kule kwa kutafuta namna ambavyo naweza nikapata kile ambacho nakihitaji. Ndugu yangu unanitazama, kile unachokitaka kinaanzia rohoni. Kwa lazima uamue kuishi maisha ya rohoni ili ukipate. Haleluya. Ili ukipate unachokihitaji. Leo hii mtazamaji, watu wanakuwa hawawezi kuvipata vile ambavyo wamevitaka kwa sababu kwanza, Paulo akasema watu ni watafiti, lakini pia akasema kwamba hawa watu ni wavivu kusikia. Kwa kuna namna ambavyo ndani yako ile hali tu ya kukaa na kulisikiliza neno la Mungu ikiwa haipo, hauwezi kupata kile unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama nilivyosema, neno la Mungu linavyosema ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, Ombeni lolote mtakalo mtapewa. Kwa kuna namna ambavyo ndani yake yeye Kristo Yesu chochote tunachokiomba kitafanyika. Kwa nini? Kwa sababu analiangalia neno apate kulitimiza. Mpendwa wangu, pasipo kuwa rohoni kuna vizuizi vingi. Lakini mtu ambaye anaishi maisha ya rohoni hawezi kuzuiliwa na chochote. Huwezi kuzuiliwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha ya neno ndio yanayotupeleka katika kila kitu kile ambacho sisi tunakihitaji. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 anasema hivi. Anasema 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu. Kwa namna ambavyo unaendelea kuliingiza neno, hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza unaendelea kuwa na ushirika na yeye Mungu. Lakini pia unavyoendelea kuingiza neno, hekima ya Mungu inaumbika ndani yako, maarifa ya kimungu yanazidi ndani yako, kunakuwa na ongezeko ndani yako, kunakuwa na tofauti. Watu wa Mungu, ipo tofauti kubwa kwa mtu ambaye ameamua kuyaishi maisha ya rohoni na yule mtu ambaye ameamua kuwa kawaida. Tofauti kubwa ipo, kwa sababu mtu ambaye ameamua kuishi maisha tu ya kawaida, hata maombi yake ni ya malalamiko. Hauoni uzuri wa Mungu, halioni penzi la Bwana, hauoni ukuu wa Mungu, haoni kama kuna kushinda, haoni kwamba kuna utukufu mwingine, lakini pia hajithamini yeye mwenyewe kwa sababu tayari yuko anaishi maisha ya kawaida. Lakini mtu ambaye ameamua kuyaishi maisha ya rohoni, kila kitu kwake kinachomtokezea hata kama ni kibaya, ndani yake anaona yote ni mema kwa Bwana. Kwa kuwa anajua neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi maisha ya rohoni ni kufanya maamuzi ya kujitoa muhanga. Ni maamuzi ya kujitoa muhanga. Sio rahisi. Sio rahisi, lakini ni maamuzi. Kama nilivyosema ya kwamba kusoma neno ni vita, basi ni maamuzi ya kutokea ndani kwamba nimeamua. Kwa hiyo ni wewe ni kujitoa muhanga. Inawezekana kwako. Waweza kufanya zaidi ya vile ninavyoongea. Kwa kuwa Roho Mtakatifu yupo ndani yako na uwezo wa kiungu unatenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hasara ya kuishi mwilini. Ni hasara gani tunazozipata pale ambapo hatujataka au hatujafanya maamuzi ya kukaa rohoni, kwa tukaishi mwilini? Ni hasara zipi? Nitasoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Warumi 8. Nitasoma mstari wa 3, lakini nitaruka nitasoma mstari wa 5, lakini pia nitaruka nitasoma mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Mstari wa 5, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Mstari wa 12 anasema hivi: basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Tusiishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa pale ambapo hatutafanya maamuzi ya kuishi maisha ya rohoni, tutaishi maisha ya mwilini. Ni kwamba tunatembea katika sheria ya dhambi. Lakini Kristo Yesu alikuja ili Kutuingiza katika penzi la Kristo. Kwa yeye tumesamehewa dhambi. Haleluya. Kwake tunapata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo hatutembei tena katika sheria ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema sheria ya dhambi ni mauti. Kwa kuna namna ambavyo tunapata hasara kubwa pale ambapo hatufanyi maamuzi sahihi ya kuyaishi maisha rohoni. Ina maana tunatembea katika mwili. Na ukisoma kwenye Wagalatia unaona namna ambavyo matunda ya mwili yalivyo, yani tabia za mwili zilivyo, uchafu, uasherati, yani vitu vyote. Kwa hivyo vyote ni sheria, kwamba hata pale ambapo utaamua sasa kwamba nimeamua kufanya maamuzi, hivi vitu bila kuvitubia bado vitaendelea kung'ang'ania. Na mtu yoyote anaishi kwa sheria anaishi kwa kujizuia, amini kwamba sitafanya hiki, sitafanya hiki, sitafanya hiki, lakini ni kwa kujizuia, hana uhuru wa kwake. Haleluya. Kwa hiyo hii ni hasara ya kuto kuamua kukaa na kuyaishi maisha ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kuishi rohoni. Haleluya. Faida ya kuishi rohoni, kwanza tunapata uhuru. Neno la Mungu linasema kwenye Warumi 8:1, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Umeona ya kwamba maisha ya rohoni yanawezekana, kwamba tunatengwa mbali na kila hukumu. Hakuna hukumu ya adhabu. Mpenzi mtazamaji, njia pekee ya kuamua kuyaishi maisha ya rohoni, cha kwanza kabisa ni kulichukua neno la Mungu na kuliishi. Itoke mahali ambapo tuna uwezo wa kulisikiliza tu, lakini pasipo kulitendea kazi, sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Na palipo na Roho wa Mungu, hapo ndipo penye uhuru. Kwa uhuru wako uko ndani ya neno la Mungu. Uhuru wako haupatikani kwa kuwekewa kiambata chochote, kwamba utapata kiambata chochote kitakachokusukumiza wewe kupata uhuru. Sheria ya Roho wa uzima inatutenga na sheria ya hukumu na sheria ya mauti. Kwa ndani yako utakapokuwa umeliingiza neno la Mungu, nataka nikwambie uhuru wako ni lazima. Neno la Mungu halipingwi, neno la Mungu halifungwi, neno la Mungu limehakikishwa. Kwa kuwa neno la Mungu limehakikishwa kwako, nataka nikwambie uko salama kufanya maamuzi ndani yako ya kwamba nimeamua kuliishi neno la Mungu, kulitii neno la Mungu, kulitendea kazi neno la Mungu, kwa sababu humo ndipo kwenye uweza penye nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote hauwezi kuyapata pasipo kufanya maamuzi pia ya kumkubali Kristo. Haleluya. Iko hapa njia pekee ya kuishi ndani ya neno la Mungu ni wewe kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili yeye akutenge katika sheria ya dhambi na mauti, uweze kuingia katika sheria ya neno la Mungu ambalo ndio uzima wa milele. Kwa kama unanisikiliza, basi naomba ufuatishe sala hii. Sema: E Bwana Yesu, asante kwa penzi lako. Nimelisikia neno lako, nimeliamini, ninaikubali kazi ya msalaba. Asante e Bwana Yesu, nayatoa maisha yangu kwako na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unitawale, uniongoze, uniwezeshe kwa utukufu wako. Amen. Sasa kwa kuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, zipo hatua ambazo unatakiwa wewe uzifuate kuanza kujifunza neno la Mungu. Na unapokuwa unaanza kuingia katika neno la Mungu, tayari unaendelea kukaa rohoni. Mungu wa mbinguni akubariki.
Mungu wa mbinguni akupe haja ya moyo wako. Na niko hapa kukuambia kwamba kama una uhitaji wa aina yoyote, kwa mfano ushauri, maombi, maombezi, basi kuna namba za simu ambazo zinapita katika kisimbusi chako au katika simu uliokuwa nayo. Waweza kupiga hizo namba za simu na ukapata maelekezo, lakini pia ukapata ushauri. Lakini pia waweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Yote matangazo yako mahali hapo, unaweza ukayasoma na ukapata kile ambacho unakihitaji. Kusumbuka imetosha. Ndani ya Kristo Yesu kuna kila kitu. Karibu. Amen.